Matulii.
Matulii ni kijiji hichi.
Shika gari hapa. Shika gari, shika gari.
Ni shamba la kijiji.
Shika gari. Haya, kanyagia hapo.
Mpenzi mtazamaji, tuko eneo Matulii, shamba la kijiji. Lava 4 imekwama, tuone hizi barabara zilivyokuwa jeuri.
Tulia.
So angerudi nyuma afu angeanzia chini huyu. Angerudi nyuma aanzie chini.
Angerudi nyuma mwanzo kabisa, chini mwanzo kabisa.
Chini kabisa pale.
Anaenda hapo, tulia.
Unaona?
Acha sasa ndo tunaingia kitongoji kinachoitwa Mbwe, tunakaribia sasa kijiji cha Mlola ambapo tukifika hapo tutaongea na wenyeji, tutajaribu kumdadisi Sheikh Yusuf Kidago maswali mawili matatu kuhusu hali ya milima hii, tunajifunza nini kwenye milima. Milima mingine inakuwa ya mawe, mingine inakuwa ni ya kawaida. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, ni msafara huu ambao uko takribani siku ya tatu ya nne wa Sheikh Yusuf Kidago katika hadhara mbalimbali za Mtume, ambapo leo mchana kutakuwa na maonyesho ya wanafunzi, ambao wamehifadhi Qur'ani, hadithi, vitu mbalimbali ambapo yatafanyika hapo katika mji wa Lukozi chini ya Sheikh Abdalla Jamzuri. Ni tawi la Shamsumari Fau, ambapo mudiru wa makao makuu Sheikh Samiri naye tuko naye, amekwisha fika toka jana, ambapo kulikuwa na amefika yeye kutokea juzi, ambapo kulikuwa na mapokezi makubwa ambayo yalifanywa katika kilima. Kilima gani kile cha mapokezi kinaitwaje kile? Kilima cha Kandele Kapaa, inaonekana ni kilima maarufu hichi, ambapo nadhani hata viongozi wa serikali wote wanapokewa pale, kila mtu anapokea pale, hata Mwenge unapokea pale. Ni kilima maarufu hicho ambapo kinapokea vitu mbali, watu mbalimbali, watu maarufu, mashehe na wenyewe walipokewa hapo. Haina maji usafishe. Gari imezidiwa na ukungu, gari imezidiwa na ukungu mbele, gari imezidiwa na ukungu mbele. Sasa ndio kijua kinatoka kwa mbali, lakini pamoja na kwamba kinatoka bado tumevaa makoti mazito kwa ajili ya baridi. Msafara bado unaelekea, msafara bado unaelekea. Sasa hivi saa 3:08 tumeondoka takriban saa 2:15, na hii njia tunayopita naambiwa ni njia ya shortcut. Nyuma yangu kama unavyoona magari hayo, zaidi ya magari 7 hayo ambayo tumetoka nayo huko, na milima nyumba zingine ziko milimani kule kama unavyoziona. Tumeona baadhi ya milima ina mawe, lakini pamoja na mawe yake bado watu wanaishi katika mawe hayo, bado watu wanaishi katika mawe. Na katikati ya milima chini panakuwa na mito, sio mito yenye maji, mito yao ni ajabu, mito yao ni ajabu. Katikati panakuwa na mito ya bustani, sio bustani za maua za nini, hapana, ni mboga mboga. Kunakuwa na karoti, kunakuwa na tangawizi, kunakuwa na nyanya, kunakuwa na vitunguu. Kila mtu mashallah amejikatia kitalu kwa ajili ya kupata mahitaji yake, huku kilimo kikubwa sehemu zingine huwa ni kilimo cha umwagiliaji. Naona tumewasili sasa katika mji wa Mlola. Shule hiyo na mnaiona shule hiyo, mnaiona shule hiyo, wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Tunajitahidi kuwaonyesha matukio mbalimbali katika kila mji ambao tunakwenda. Sio unakwenda kwenye hadhara maulidi kuona tu maulidi, lakini tembea uone kama unavyoona ninavyoonyesha hivi katikati, sio mto huo, mto ambao juu milima, juu milima, katikati hapo ni bustani ambapo zina kama unavyo midizi, mipapayo ipo hapo.
Wapenzi watazamaji wa chaneli ya Saimu Gwao Online TV, kama mnavyozidi kujionea, msafara huu unazidi kuendelea. Msafara huu unazidi kuendelea katika kwenda katika hadhara ya Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam. Kama mnavyoona kitaalamu katika mji huu wa Mlola, kwa wale wa masuala ya climate, climatology, katika yale mambo wanaosoma katika masuala ya misty fog and hail, ni moja katika eneo hili la Mlola ambalo unaweza uka experience vitu hivyo kutokana na kuwa na baridi kali, kuwa na milima mikubwa, na baridi hii ikisababishwa pia kutokana na jinsi unavyopanda juu, temperature inversion inazidi kuonekana kwa 0.6 Celsius degree, na baridi kuzidi kuongezeka kwa joto kuzidi kupungua. Eneo hili lazidi kuwa na experience ya baridi kali, lakini licha ya kuwa Na baridi kali. Pia ni eneo ambalo lina kijani ambacho ni kizuri na kijani ambacho kinaonyesha ustawi wa mazao na ukuaji wa mazao tofauti tofauti katika eneo hili la mji wa Mlola, maeneo ya Mbwei. Na pia sio katika jitihada za kibinadamu, bali ni kuonyesha taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, sasa tumewasili katika kijiji cha Mlola. Sasa tunaelekea kitongoji cha Gombero. Mbele yangu kuna gari zaidi ya tano. Kuna gari zaidi ya tano, tuna Hiace, tuna IST, tuna Lava 4, tuna Laumu. Nyuma huko na kwenyewe kuna gari kibao ambapo Sheikh Yusuf naye yupo. Ndio tayari tumeshaingia katika mji wa Mlola. Sasa tunaelekea eneo la tukio ambapo wenzetu wao waliwahi mapema, wenzetu waliwahi mapema. Hapo kama unavyoona hali ya hewa kijua, naona watu wa mapikipiki na wao wapo katika huu msafara. Ni Saimu Gwao Online TV. Pikipiki ya nani? Pikipiki ya nani? Naye hapa mwendesha pikipiki, hebu naomba ujitambulishe, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Hassan Bashiru.
Hassan Bashiru.
Tupo hapo kwa ajili ya kupokea msafara. Karibuni sana kwenye msafara wetu wa mhadhara Maulidi.
Tunaelekea wapi?
Tunaelekea Hondelo, hapa tuko shule ya msingi Ungo. Na mhadhara utakuwepo Hondelo kule. Karibuni sana, tunawakaribisha.
Wewe ni mwenyeji huku?
Mimi ni mwenyeji ndio.
Mhadhara unahudhuriwa na nani?
Mhadhara ndo tunapokea wageni wetu. Ndio tukaendelea na mhadhara kule.
Mpenzi mtazamaji, mmoja katika waendesha pikipiki hawa ndo anazungumzia muhadhara, ndo tunapokea wageni wetu kuelekea katika eneo la tukio. Pia miongoni mwa watu waliohudhuria naye diwani hapa, diwani wa Lushoto. Mheshimiwa diwani, ungejitambulisha jina lako, diwani wa Shume.
Kwa jina naitwa Rashid Ramadhani, diwani wa kata ya Shume. Tumekuja kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayofanyika hapo Hondelo katika kata ya Mlola. Kwa hiyo tunawakaribisha wote muhudhurie katika maulidi hayo ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana. Tumepita vijiji kama vinne mpaka kufika hapa. Tumepita kwa Makame, tumepita Malibwi, tumepita Mbwei, mpaka hapa tuko kijiji cha Ungo.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni diwani wa Shume, diwani wa Shume. Gari namba T 328 ni aina ya Fortuna. Hii ni gari ya Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Yusuf Kidago, mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf Kidago niko naye hapa. Sheikh Yusuf, salamu alaikum. Hebu tupe habari kidogo, tunajifunza nini tunapopita katika hii milima ya huku tofauti na milima ya sehemu za bara kule?
Unajua bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumzia hili jambo. Pasa falandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila al-jibali kaifa nusibat. Watazame wanadamu ngamia, watafakari kwa makini, manake ndo anadhari ya pale, ameumbwaje ngamia na hii milima namna ilivyosimamishwa. Kwa hiyo tunachokiona kikubwa hakika ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna upana wake wa kueleza hayo, lakini kwa ufupi ni kwamba tunaona uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu milima hii ramani yake na jiografia yake, kama ingekuwa ni mtu ame design hii ramani, basi huyo angeonekana ni bingwa sana, kwa sababu imepangika kwa mpangilio ambao unafurahisha kwa mwenye kutazama. Tasurru ainu nadhirin, yafurahisha macho yenye kutazama. Kwa yote ni kuonyesha kwamba ni sunu Allah, ni utengenezaji wa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu. Basi subhanallah wa bihamdi, subhanallahul azim. Tunatakiwa tumtukuze sana Allah.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Yusuf Kidago anakuambia milima hii light kama ingekuwa imepangwa na wanadamu au imetengenezwa na wanadamu, nafikiri ingekuwa ni jambo la ajabu sana, lakini yote hii ni ufalme wa Mungu. Milima ambayo imepangika vizuri na bustani original kabisa. Katikati ya milima kuna mazao, kuna miti. Kwa kweli hali ya hewa ni nzuri sana, hali ya hewa ni nzuri sana. Kijua kiko cha mbali mbali kidogo.
Ziko zaidi ya 15. Gari ziko zaidi ya 15, zingine tano zilitangulia mbele. Nafikiri kati ya 15 au 13 au zaidi ya 10. Lakini anyway, gari ziko nyingi, zote hizi zinatokea Dar es Salaam, nyingine zinatokea Lushoto, nyingine zinatokea katika mji wa Lukozi. Kama mlivyomsikia diwani ametaja vijiji zaidi ya 4 tumepita kuelekea katika eneo hili la tukio. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, ni leo Jumamosi tarehe 24 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2022 ambapo tuko katika ziara maalum kwa ajili ya hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tuliwasili hapa siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi huu wa 9 mwaka 2022. Tukio la kwanza alilofanya Sheikh Yusuf Kidago ilikuwa ni kupandisha bendera, ambapo ilikuwa ni kuashiria rasmi kuanza kwa shughuli za Shams Maarifa maeneo ya huku Lushoto. Bendera ambayo ilipandishwa na Sheikh Yusuf Kidago mida ya alasiri, then usiku palikuwa na dua kidogo. Baadaye siku ya pili pakawa na samai, mapokezi ya Sheikh Samiri mdiru wa Shams Maarifa ambaye alitokea katika mji wa Tanga. Wageni mbalimbali wamezidi kuwasili katika kijiji cha Lukozi hapa Lushoto mkoani Tanga kwa ajili ya hadhara za Mtume. Wanatoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya hadhara za Mtume, mbali na watu wengine ambapo wanaenda katika maeneo mbalimbali kufata mambo yao. Mambo yao, kila mtu ana mambo yake, wengine mambo yao ya msingi, wengine sio na msingi, wengine mambo ya kijaili, lakini kila mtu na mapenzi yake. Lakini watu wamekuja huku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wenzetu wale kule.
Hapa.
Hapa location nzuri sana.
Hii sehemu hii hapa. Basi hapa ikinyesha mvua kidogo maji yanajaa, mnapita kwenye maji.
Mpenzi mtazamaji, unavyoona hivyo Lushoto, Lushoto hiyo gari imekwama kidogo. Panaitwaje hapa?
Haya, kanyagia.
Mpenzi mtazamaji, tuko eneo Matulii, Matulii shamba la kijiji. Lava 4 imekwama, tuone hizi barabara zilivyokuwa jeuri.
Tulia.
So angerudi nyuma afu angeanzia chini huyu.
Au ungerudi nyuma kwanza. Anzie hapo.
Angerudi nyuma anzie chini huyu.
Anzie nyuma.
Eh? Ungerudi nyuma anzie chini.
Anze kidogo.
Tena mbele kidogo tutajua. Matulii hapa panaitwa. Ngoja toe toa hilo. Rudi nyuma anzia chini kwa kasi. Mpenzi mtazamaji, tuko katika eneo la Matulii, bado tunaendelea na msafara, bado tunaendelea na msafara.
Ila kianza
Watu washuke.
Wow.
Mm.
Nakuonaga kwenye nani bwana?
Ah, mashallah. Eh.
Rudi tu.
Ah, mpenzi mtazamaji, nakuwekea hiyo, unaiona hiyo. Ni msafara wa Sheikh Yusuf Kidago, tuko katika eneo la Lukozi huko tunaelekea Mlalo.
Angerudi nyuma mwanzo kabisa, chini mwanzo kabisa. Chini kabisa pale. Anaenda hapo, tulia. Unaona?
Isukumeni, saidieni kusukuma.
Haya. Haya, angeianza. Nyuma. Angeianza pale.
Kwa nini tusishike gari?
Ngoja anze. Eh, nenda. Rudi. Analipanga hapa.
Mpenzi mtazamaji, gari aina ya RAV4 inashindwa kupanda kilima hii. Dereva bado anapata mtihani, madereva kibao wanahangaika kumwelekeza. Sogeni, sogeni.
Haya, Lipaki pale ile pale.
Gari ya pili inakuja hiyo. Gari ya pili inakuja hiyo. Mashallah imepanda. Inakuja gari ya Sheikh Yusuf Kidago. Gari ya aina ya Fortuna hiyo T328 ya Sheikh Yusuf Kidago na yenyewe inapanda katika kilima hichi. Imepanda vizuri hiyo. Sasa panaitwaje hapa wazee?
Hapa panaitwa Matui.
Matui.
Kwa kijiji. Kuna changamoto ya barabara kidogo.
Hapa eh? Huko kwingine hakuna shida.
Hakuna shida, ni hapa tu.
Sasa anakuja mnyama, anakuja Toyota Land Cruiser hiyo 4 wheel drive na yenyewe inapanda katika kijiji cha Matui kilichopo wilaya ya Lushoto. Iko Matui ya Kondoa na ipo Matui ya Lushoto. Hii ni Matui ya Lushoto. Hiyo hapo Cruiser hiyo. Mashallah, mnyama kapanda.
Huyo Mnyama huyo wa nyuma sasa.
Ndio mnyama ase.
Ipi?
Ya kuna nyuma ina baba zao.
Mawe yametoa hayo. Hiyo na front wheel inakwenda hiyo. Toeni mawe hayo. Hiyo Raumu imepanda vizuri kabisa bila matatizo.
Mnyama huyo.
Noah iko wapi Noah?
Na ni rahisi ile kule.
Haisi iko wapi?
Ile pale.
Haisi inapanda ile. Na hilo jiwe hilo hapo hilo vipi hilo? Anapita hapo. Inakuja hari ya four wheel inakwenda hii. Kwani huku kuna costa huwa zinakuja? Inaletaga abiria huku. Yenyewe imepita tu hapo bila shida. Ilisumbua. Bado sana tunakwenda.
Sio dakika 0 tu hapo.
Tunakwenda panaitwaje?
Pandei.
Panaitwa Hapo umesema panaitwaje?
Hondelo. Hapa Matui hapa.
Pana shamba la kijiji sijui.
Hapa ni kwenye shamba la kijiji.
Shamba la kijiji lina vitu gani hili?
Hili lina miti. Lina miti.
Asante dereva mkoa.
Miti. Yaani hapa ndiyo kwenye changamoto kubwa.
Mpenzi mtazamaji, tupo eneo linaloitwa Matui. Tupo eneo linaloitwa Matui lililopo Lushoto. Lushoto lililopo Mlola. Mlola huku ni Lushoto huku mkoa wa Tanga, ambapo tunaelekea katika hadhara ya Mtume. Tumefika katika eneo ambalo ni changamoto katika kupanda magari, kama mnavyoona magari madogo yanahangaika.
Mengine yanapanda, mengine yanashindwa, lakini hapa inaonekana ni umahiri wa dereva tu. Umahiri wa dereva ndio gari unapandisha. Hiyo RAV4 inakwenda vizuri mashallah. Iliyobaki ni Noah. Gari zote hizi zimetoka Dar es Salaam. Gari zote zimetoka Dar es Salaam. Inabidi hapo dereva amefeli, anaanza tena upya.
Nyumba wewe.
Subiri, subiri. Mwambieni inakwenda, inakwenda, inakwenda.
Eneo lenyewe
Haiwezi kwenda hapo, kashakosea. Ningekuwa manual hizi ningekuwa inaenda, lakini automatic ya.
eneo lenyewe Ungo Hondelo.
Panaitwaje hapa?
Ungo Hondelo.
Hebu jitambulishe jina lako nani?
Mimi jina langu ni Hamisi Waziri.
Ehe.
Niko mkoa wa Tanga, kijiji cha Ungo.
Simamia hivi.
Changamoto letu ni kwamba hili eneo hili sisi tunasema kwamba viongozi sisi hatujali. Tunahangaika wenyewe, hatujui maana ya viongozi kwamba viongozi ni nini. Magari yanapata shida sana.
Viongozi hawajali, barabara zimetengenezwa ziko vizuri tu hivi, ni eneo dogo tu hili.
Ajali barabara hii ni eneo dogo tu, lakini viongozi hatujali kwa sababu hiyo yote tulikuwa tunatengeneza wenyewe. Kila siku wanakuja huku wanatuahidi.
Kitu gani kimeandaliwa huku?
Huku vipo vitu vingi vimeandaliwa kule kuhusiana na wageni. Kwa hiyo kunakuwa hakuna shida tu, eneo ambalo lina shida ni hili tu hapa.
Unamtambua Sheikh Yusuf Kidago?
Namtambua vizuri sana.
Unamzungumziaje yeye kama mtu wa Matui?
Yuko vizuri sana na shehe huyo namzungulia kwa sababu sio mara ya kwanza kuja huku. Kwa hiyo ni kwamba yeye namzungulia vizuri sana, yuko vizuri, hana shida.
Na hii hasa tunaenda kwa nani?
Huku tunaenda kwa Shehe Makaa, mwalimu Mbwana.
Yeye ndio mwalimu wa kijiji huku.
Ndio mwalimu wa eneo hilo.
Ana madrasa na nini?
Ana madrasa na pia anachangia kuendeleza msikiti mpaka sasa hivi.
Huku kuna msikiti unaendeleza.
Huko kuna msikiti unaendelea.
Watu wanaswali Ijumaa nini?
Swali tunaswali Ijumaa na upo mpaka kwenye maeneo hayo ambayo yako chuoni wametengenezwa madrasa ya msikiti kwenye foundation.
Vipi hali ya Uislamu huku?
Huku hali ya Uislamu iko vizuri sana, haina shida.
Na makanisa?
Makanisa hakuna.
Hakuna makanisa.
Hakuna makanisa.
Huko asilimia kubwa ni Waislamu.
Hakuna huku, asilimia nyingi ni Waislamu, hakuna makanisa kabisa huku.
Mbunge wa huku ni nani?
Mbunge wa huku ni Bosnia. Bosnia Sheklindi.
Ah, Shekilindi. Huwa anakuja anatokea.
Anakujaga anatokea maeneo haya.
Mpenzi mtazamaji, gari iliyobaki ni aina ya Hiace ambayo imebeba watu zaidi ya 15 wametokea katika jiji la Dar es Salaam, ambayo inasubiriwa na yenyewe ivuke katika hichi kimto chenye mawe.
Safi sana.
Hivyo tusubiri inashuka. Dereva yuko wapi? Hiace mpenzi mtazamaji inashuka kwa taratibu sana. Dereva alikwenda kuangalia kwanza eneo la tukio. Mwambieni Costa ilipita jana hapo. Hiace T namba 864 hiyo hapo mashallah imevuka, watu wanaipigia makofi. Watu wanaipigia makofi, Hiace imepita vizuri sana. Nani mwenye pikipiki anipakie? Nipakie nione pikipiki. Mpenzi mtazamaji, sasa nimepanda pikipiki. Nimeshuka kwenye magari, nimepanda pikipiki. Tunaelekea sasa katika eneo la hadhara huko kwa Ustazi Shafi. Ustazi nani? Nipo katika pikipiki ambapo tunaelekea kupanda vilima tu. Mpenzi mtazamaji, niko katika pikipiki tunaelekea kupanda vilima. Nimeshuka kwenye gari, tunaelekea kwenye hadhara kwa Ustazi Shafi.
Ndio.
Ustazi Shafi katika hichi.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Kwa nini?
Usiwache wageni wetu.
Hii njia tu moja kwa moja twende bana. Sababu wengine washatangulia, sasa tusiwache hii njia moja kwa moja.
Ah, haina.
Ni hadhara Mtume ambapo gari zaidi ya 10 na zimeelekea huku katika kwa Ustazi Shafi kijiji cha Mloa, kijiji cha
Hii cha Ungo.
Cha Ungo kilichopo tarafa ananisaidia dereva pikipiki tarafa Ndola,
Tarafa ya Mlola. Tarafa ya Mlola. Tarafa ya Mlola, Mlola.
Kijiji cha Ungo tarafa ya Mlola, ambapo tunaelekea sasa kwenye hadhara ya Mtume, ambapo ni nadra sana wapenzi watazamaji, mashehe wengine kufika huko, lakini Sheikh Yusuf Kidago kwa kuwa yeye ni mtu wa watu, anatinga kijiji kijiji kwa kijiji. Hali ni ngumu sana huko kijijini, barabara za shida, magari yanakwama, lakini mashallah shehe anafika maeneo mbalimbali ya vijijini, tofauti na mashehe wengine, wao wanashinda mjini tu hivi. Kama unavyoona niko kwenye pikipiki, msafara wa magari, tupo hapa karibuni siku ya 5 ya 6 hii huku vijijini kabisa kwa ajili ya hadhara za Mtume na kuhuisha Uislamu, kwani watu wa vijijini wanapoona mashehe wa mjini wanakuwa wanapata imani sana. Ni nadra sana kuna mashehe wanakuja huku mjini kweli? Eti huku mashehe wa mjini huwa wanafika?
Naam. Hawafikaji huko.
Ndio tayari tumeshafika hiyo eneo lenyewe.
Maulidi pale.
Naonyesha uwanja wa Maulidi, niko juu huku mpenzi mtazamaji, naonyesha uwanja wa Maulidi. Tunashuka sasa katika kilima. Mashallah, mapokezi ya mapokezi ya mapokezi ya. Nini? Twende niwahi kule yale mapokezi. Mashallah, barabara zao hizo mpenzi mtazamaji. Niko juu ya pikipiki huko na dundadundwa, lakini nipo tu katika kuhakikisha unapata matukio, kujua hali za vijiji. Hao tunani nyinyi? Mbona wengi? Kama unavyoona tunawasili sasa kwa eneo la panaitwaje?
Andei.
Eneo la Andei katika hadhara ya Maulidi. Mpenzi mtazamaji, gari hizo kama unavyoiona hiyo Starlet, Raumu, Haria, tumekwisha wasili hapa sasa. Ni kijijini kabisa, ni kijijini, kijijini kabisa mpenzi mtazamaji, ni kijijini kabisa. Asante, alhamdulillah. Sasa nashuka kwenye pikipiki. Tayari tumeshawasili eneo la tukio ambapo nakuonyesha barabara kama unavyoona, gari ndo hizo zinakuja, gari ndo hizo zinakuja. Mashallah, dufu zimeenda kumpokea, ni juu ya kilima hapa eneo ambapo tumesafiri takribani saa nzima. Tuliondoka saa 2:15 na sasa hivi karibuni saa 3 kasoro 10, saa 4 kasoro 10 tumeshawasili hapa. Magari yanawasili na mengine yameshafika. Ndio eneo hili ambapo patakuwa na hadhara ndogo. Baadaye mchana tunaelekea katika hadhara kubwa. Ngoja nimtafute mwenyeji atupe mawili matatu kuhusu shughuli hii ya leo. Kama unavyoona nyumba za tembe ni kijijini kabisa, ni kijijini kabisa. Nyumba ni za tembe.
Naam baba.
Alaikum.